Harmonize anazidi kupata mashavu kila kukicha. Sasa hii inaweza kusema ni jitihada ambazo amekuwa akipambana siku zote katika kuonesha talenti yake kwenye masuala ya muziki, na haya ndiyo matunda yake. Sasa ameweza kupata bahati ya kuitwa ama kualikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu ama State House. Na unaelewa sio rahisi kwa rais kuweza kumuita tu mtu aje Ikulu, mpaka umeitwa elewa kwamba una kitu fulani special, au sio? Sasa mwaliko huu Harmonize umeweza kumpa bahati nyingine tena ya kuweza kukutana na rais mstaafu awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, lakini amekutana na viongozi mbalimbali wenye nyadhifa mbalimbali kubwa kitaifa, na hii ilikuwa ni dhifa ya kitaifa. Yeye mwenyewe ameweza kushare baadhi ya picha ambazo zinamuonesha, kuna picha zingine kapiga na Jakaya Mrisho Kikwete, na vile vile kuna picha zingine kapiga na IGP, lakini na viongozi wengine wengi sana wakubwa wa kiserikali. Na hapa yeye mwenyewe ameweza kupost hizi picha kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo ameandika kwamba jana nilipata nafasi ya kujumuika katika dhifa ya taifa iliyoandaliwa na rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli, State House jijini Dar es Salaam. Naamini nilikuwa pale kuwawakilisha vijana wengi walio mtaani na wenye ndoto. Akaweka emoji za kushukuru ama kuomba. Akaendelea, hakika ilikuwa bahati kwangu kukutana na viongozi wa ngazi za juu kabisa. Kila niliyekutana naye pale ndani alinipongeza sana na kuniambia wanajivunia uwepo wangu katika hili taifa tukufu. Ilinipa moyo na somo la kwamba kupitia kipaji chako au kazi yako hiyo hiyo ifanye kwa bidii, utatimiza kila aina ya ndoto yako na kupewa kila aina ya heshima. Kijana mwenzangu, chukua hiyo. Lakini mwishoni kabisa nikakutana na Swaiba, former president Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tulifurahi sana, akaniambia wewe sasa hivi sio msanii tena, wewe ni mwanamuziki. Ni wakati wa kuifanya Tanzania iendelee kuwa proud na wewe. Watanzania wote wanakupenda na wanakusapoti. Go, go, go. Nami nikamwambia sitoweza kukuangusha na sitoweza kukudisappoint. Yani subiri tu uone hii movie, hili movie litakavyoenda. Akacheka sana. Mwisho akaniambia mimi nakutakia kila laheri, love you daddy. Umeona eh? Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kuelezea furaha yake hiyo kubwa na kuonesha heshima ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaelewa sio jambo rahisi kama nilivyozungumza mwanzo kabisa kwa mtu tu kuweza kualikwa Ikulu, na unafahamu hii ni dhifa ya kitaifa, ina maana viongozi wote wakubwa wa kitaifa walikuwepo hapa Ikulu kwa ajili hiyo, na yeye mwenyewe amejumuishwa kama sehemu ya hiyo shughuli. Unaweza kaona ni heshima kubwa sana ambayo Harmonize ameweza kupewa. Sasa katika hiyo posti ambayo ameweza kuiweka kwenye hizo picha ameambatanisha na video ambapo hapa inamuonesha akiwa anazungumza na Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, lakini vile vile akiwa anasalimiana na makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Na hapa kwenye hii video ambayo inamuonesha akiwa anazungumza na Kikwete, nimejaribu kuisikiliza ingawa inasikika sauti ipo chini sana. Anamwambia Kikwete kwamba kuna wimbo ameutengeneza na anadhani wimbo huu utamfaa zaidi, atampelekea siku ya Jumatatu. Umeona, na Kikwete anamjibu, bwana mimi nakutakia kila laheri. Umeona zile.
Asante sana. Wimbo nimeutengeneza, najua utaupenda sana. Kwa nyimbo zako ambazo unazipendaga. Huo utaupenda, sijautoa bado. Nitakuletea uangalie, nime shoot na video kabisa. Huo utaupenda sana. Yaani hata kama tunakuja kabisa baba kiwote utapenda sana. Yaani huo utaupenda. Sema kwambeni heri bwana. Nitakuletea Jumatatu.
So unaweza ukapata picha. Kikwete mwenyewe anaonekana ni mtu ambaye ana furaha kabisa kuzungumza na kijana na kuamini ama kuthamini kile kitu ambacho anakifanya. Sasa unaweza ukapata picha na kuelewa furaha ambayo Harmonize yuko nayo, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, sio kila mtu anaweza kualikwa Ikulu. Wewe ukipata nafasi ya kualikwa Ikulu, basi elewa kwamba wewe ni mtu muhimu sana. Kwa kiasi fulani naweza kusema kwamba remix yake ya Kwangwaru imeweza kuchangia, kwa sababu unafahamu kwenye wimbo ule ameweza kumsifia sana na kutaja mengi makuu ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya, Dr. John Pombe Magufuli. Wengi wameweza kupita kwenye hii posti kumpongeza. Nimeona Sara ambaye ni mpenzi wake ama mchumba wake ameandika kwamba I'm proud of you. Na baadhi ya watu wengine wengi sana mashabiki wameweza kuweka comment hapo kuonesha kumpongeza Harmonize kwa hili kubwa ambalo ameweza kulipata. Of course sio jambo la kubeza, ni jambo la heshima sana kuweza kukutana na viongozi lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini mengi makubwa yatazidi kufunguka kwa Harmonize, kwa sababu yeye mwenyewe mwishoni hapa kwenye hii post yake ameandika kwamba alimwambia Mheshimiwa Kikwete kwamba Sitoweza kuangusha na sitoweza kukudisappoint. Yani subiri tu uone hili movie linavyoenda, au sio bwana? So hilo movie nadhani ni movie la kazi kazi, na umekuwa mwenyewe ni shahidi wa jitihada ambazo Harmonize amekuwa akiziweka kila siku katika muziki wake. Anajaribu kufanya hizo international collaboration just to pengine kupush ama kuitangaza Tanzania na mziki wake nje ya mipaka ya Tanzania, au sio bwana? Inakuwa ina make sense na inatia moyo kwa viongozi wa serikali wanavyoweza kukutana na wasanii kama hivi kwa ajili tu ya kuwapa moyo, na wasanii nao wanapata nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa bidii. Na hii inaonyesha pengine sanaa yetu sasa inazidi kujenga taswira nzuri ama picha nzuri ya huko tunakoenda. Pengine kutakuwa kuna mengi manufaa ambayo yatakuja kwa ajili ya wasanii. Kwa muda sasa wasanii wamekuwa wakilalamika, lakini nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda viongozi nao wanazidi kuithamini tasnia, na ndio maana mtu kama Harmonize ameweza kualikwa na kukutana ama kujumuika na viongozi wakubwa kabisa wa nchi. Una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.